Chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia, ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda Mlimani.
Naitwa Profesa Bernadeta Killian, ni naibu makamu mkuu wa chuo mwenye dhamana ya utafiti. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko katika maandalizi ya maadhimisho ya wiki ya utafiti na ubunifu. Hii ni mara ya sita tumekuwa tunafanya maadhimisho haya. Lengo kubwa la maadhimisho haya ni kuonyesha kwa Watanzania kazi ambayo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefanya katika masuala mazima ya utafiti na ubunifu. Kama ambavyo mnafahamu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwepo kwa miaka takriban 60, na katika kipindi hiki kimeweza kujikita katika kuhakikisha kwamba tunachangia katika maendeleo ya nchi kwa kufanya utafiti na ubunifu. Katika maadhimisho haya ambayo yatafanyika kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 26 mwezi Mei, tunatarajia kuwa na matukio mbalimbali ambayo yatafanyika hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika siku ya kwanza ya ufunguzi, mgeni rasmi atakuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Pia kutakuwa na wazungumzaji wakuu akiwemo mfanyabiashara mkubwa hapa nchini Mr. Mohamed Dewji pamoja na Profesa Swai kutoka Chuo cha Nelson Mandela Arusha. Siku ya pili tutakuwa na kongamano kubwa ambalo litashirikisha wadau kutoka sekta mbalimbali wakijadili masuala mazima ya utafiti, ubunifu na maendeleo ya nchi yetu. Pia kutakuwa na mdahalo ambao utajumuisha wadau mbalimbali kutoka sekta binafsi pamoja na wakuu wa vyombo vya habari, tukijadiliana ni jinsi gani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinaweza kutoa mchango wao moja kwa moja katika masuala mazima ya viwanda, lakini katika maendeleo ya jamii kwa ujumla. Siku ya tatu itakuwa ni siku ya kufunga pamoja na kutoa zawadi kwa washindi, ambapo tumemwalika mgeni rasmi Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Maadhimisho hayo yatafanyika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maeneo ya maktaba mpya. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi wote ili mweze kuja kujionea kazi ambazo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimefanya katika miaka 60 ya uwepo wake. Karibuni sana.
Mlimani mama,